Wakiwakilishwa na wakili Mbugua Mureithi, washukiwa hao wanane wa ugaidi waliotiwa nguvuni chini ya mpango wa msako uliopigiwa debe na Marekani kuwasaka magaidi, sasa wameishtaki serikali mahakamani kwa kupuuza haki yao na kuwakandamiza. Wanane hawa kwanza walisafirishwa hadi nchi inayokumbwa na vita ya Somalia kabla ya kufikishwa katika jela za Uhabeshi au Ethiopia kwa lugha ya King'eng'e. Wanane hao walikuwa na wenzao wawili kutoka Tanzania na Mrwanda mmoja. Walirejeshwa Kenya mnamo tarehe 4 mwezi wa Oktoba baada ya kughafilika korokoroni kwa miezi 18. Na sasa wamewashtaki kamishna wa polisi Meja Jenerali Hussein Ali na mkuu wa sheria Amos Wako kwa kupuuza haki yao na kushuhudia ukatili wa aina hii. Tofauti na haya, pia wamezishtaki kampuni za usafiri wa ndege ikiwemo African Express Airways na Bluebird kwa sababu ndege zao zilitumiwa kuwasafirisha kiharamu.
Walifanya 82 Air Force, walifanya kosa, hawajafanyiwa unyama kama huu tunavyofanyiwa, kisha tukafanya hata kuwaua nzi. Kwa hivyo baada hapo tumefungwa macho mpaka Mogadishu. Mogadishu tulipofika tukachukuliwa, badala ya kupelekwa matauni tupelekwa msituni. Sasa tumekuwa na hofu kubwa, tunajua sasa tunaenda kuuliwa. Waethiopia ndio wametuchukua mpaka msituni, wakatuweka kwenye jua, na ni jua kali sana.
Washukiwa hao wanadai walihangaishwa katika mazingira ya kigeni, ilhali taifa la Kenya lina kitengo cha mahakama ya kuwashtaki iwapo wana hatia. Haya yanajiri huku Marekani ikipanga kulifunga kambi ya Guantanamo Bay ambapo washukiwa wa ugaidi wamekuwa wakiteswa na kugandamizwa. Peter Moss, KTN Leo.